Oh, dogo.
Vipi brother?
Mimi bwana, mimi ndo naondoka hivi. Sema wewe kama unajua kuna mazingira yote ambayo unaweza ukaforce ukaishi, fanya hivyo. Wewe mwenyewe leo sielewi.
Okay, fresh. Unga taenda kuforce pale. Vipi mazingira ya mboga?
Okay. Fanya hivi. Yule dada mboga ambaye anatuletea siku zote hapa. Akipita mambo kuachie. Mimi nita clear baadaye.
Sasa sikia sasa. Kama vipi mwanangu? Wewe kutana naye mtaani huko mpangilie kabisa, sawa? Ili mimi aniletee mazingira hapa. Alafu niende kwa mua pale nikarekebishe kuhusu unga kama atanielewa, alafu ukija utakuta mambo yote yako fresh.
Ah, basi poa. Mimi kama nitakutana naye nitamuelekeza atakuletea. Lakini kama nikipishana naye wakipita hapa mwambie, atakuachia tu, wala haina shida.
Alafu brother, vipi sasa kuhusu ile hela yetu ile? Pia tumefanya kazi mwanangu, afu ile yenyewe bado hatujalipwa hadi sasa hivi. Au kashakulipa ule mzee?
Ndugu wangu bwana, kuhusu yule mzee bwana, mimi hata sielewi. Kwa sababu mpaka saizi mimi sijapokea simu yake na hata simu yangu hapokei nikimpigia. Umeona eh? Sasa hapa ngoja hivi ninavyoenda kuhangaika nitapitia nyumbani kwake pale nitamwangalia. Tujue tunafanyaje.
Poa mwanangu, mfosi atugee hela yetu mwanetu sasa.
Haina shida mdogo wangu. Baadaye basi.
Okay.
Mume wangu, kumbe umeniamsha. Mimi najua hutoniamsha maana jana ulikasirika. Just hapa nijiandae. Niondoke. Mume wangu. Yaani mimi najua umeniamsha alfajiri niwahi kufuata mzigo. Unaniamsha saa hizi jua lishatoka. Sasa hizi mzigo gani naenda kuufuata?
Panga langu liko wapi?
Yaani mimi naongea habari za maana kwa ajili ya biashara ambayo inatulisha humu ndani na kila kitu, unaniambia habari za mapanga. Wewe mapanga yanakusaidia nini?
Oh, anauliza panga langu liko wapi?
Mimi sijui.
Hujui.
Basi mume wangu, basi nakutafutia panga lako, nakutafutia sasa hivi. Tafutia panga lako. Nakupa panga lako mume wangu, liko mbali.
Oh, changamka babu. Changamka.
Unaniumiza bwana.
Changamka babu.
Unaniumiza bwana, mambo gani haya sasa?
Ah, changamka, tafuta hilo. Tafuta panga hilo.
Nini hapa?
Nini sasa?
Sasa hicho kisu unaenda nacho wapi? Mbona nina mtihani mimi?
Vipi? Nikajua wewe unapumzika na mvua mvua hizi vipi?
Ah, kunapumzikika kakaangu. Utembeaji wangu ndo ulaji wangu. Hivi hapa ndo nilikuwa nakuja kwako na kuleteni mboga.
Ah. Sasa mboga ni kweli nazihitaji, lakini sasa mazingira hayajakaa sawa.
Wewe wala usijali. Nitakukopesha ukipata utanipa.
Ila sasa hela sio itakuwa nyingi, kwa sababu mimi nakumbuka unanidai hela nyingi. Sasa kila siku unakuwa unanikopesha, sio nitakufilisi sasa mwisho wa siku jamani.
Kwa hilo usiwe na wasiwasi.
Kweli. Ah, basi sawa. Nenda nyumbani pale basi utamkuta yule mdogo wangu nimemwacha pale, utamwachia.
Haya sawa.
Ah, biashara njema basi baadaye.
Haya.
Babu, sikiliza. Oya we. Oya, nyanyuka. Oya, babu we.
Kumbe ni bosi, ngoja kwanza mwanangu.
Wamesha kutoa? Yaani ilikuwa nimebakiza hivi kidogo tu bosi wangu akiana, nilikuwa ninakuja huko kituoni. Kisu changu kwanza kiko wapi? Kuna yule askari mmoja nilimkuta pale wamekaa pale kituoni anakaa. Nikawaambiaje? Mimi niko lazi, mimi nifungwe bosi wangu atoke. Yaani nilikuwa nataka waniweke mimi ndani, alafu wewe wakutoe. Nimekuja pale nikamkuta yule.
Sawa nini? Sikiliza babu. Sawa.
Sasa ndo nakwambia nilichokuwa na haya.
Nisikilize basi, mimi ndo naongea, nisikilize.
Sawa, nakusikiliza. Lakini mimi nilikuwa
Nisikilize, mimi ndo naongea.
naongea mpaka nasikia joto.
Oya, nitakukanda ujue sasa hivi yani. Hivi nyewe wanangu maskani mpoje kwani hivi?
Wewe mpamba.
Mbona mnakuwa mnaloza kishamba hivi? Mimi nimekaa ndani kule, mmeshindwa shikaji hata kuja kuniona ni.
Yaani mimi
Alafu nakuja hapo kwenye utawala wangu umekalia kiti. Oya babu, nisikilize. Tena naomba unisikilize vizuri.
sasa bosi, sikia nikwambie.
Unanielewa? Oya, napoongea mimi nyamaza. Ah, nyamaza.
Nimeshanyamaza bosi. Nimeshanyamaza kabisa, sirudie, yani siongei chochote. Ila mimi nilikuwa nasema tu vizuri kwamba mimi nilikuja mpaka pale kituoni. Nimefika nikawaambiaje? Bosi wangu nilikuwa nikuja, yani nimekuja mara.
Oya, naongea nyamaza. Sijui unanielewa babu hivi? Nisikilize oya, mimi nakuja nitoe shingo sasa hivi mwanangu, si unajua?
Sasa ukitoa shingo nani atakaye kuuzia bangi na wewe?
Mzigo wangu uko wapi kwanza? Alafu nyinyi wanangu, kwa nini mnakuwa mna roho mbaya sana hapa maskani? Mimi nimekaa ndani wanangu, hata ile kuja kuniona mmeshindwa. Alafu sasa naondoka, umekalia kiti changu baba.
Yaani mimi wakati nimekaa hapo nikawa nawaza. Yaani niko na machungwa na maswali na mawazo.
Oya, sikiliza kelele mimi ninavyoongea. Yaani mimi ninavyoongea unatakiwa unyamaze kimya.
Lakini mimi nilikuwa nataka nikufuate. Nilikuwa nimeshaamua, nimekuja mpaka pale kituoni. Yule nimempata yule askari wa kwanza ile kuja akakukamata. Nikamwambia nikirudi mara ya pili msipomwachia bosi wangu naweza nikaja hapa kwenu nikajinyonga alafu nikakimbia. Nikawaachia kesi au nikaja nikafanya vurugu pale.
Acha ngonjera.
Lakini bosi,
Niletee mzigo wangu babu. Chukua kisu chako. Farasi wa kike.
yaani nilikuwa nimebakiza hivi kidogo, nilikuwa navuta tu hapa bangi. Nikimaliza na wafuata kituo kizima na wakata vichwa. Alafu wewe nakutoa.
Sawa, niletee mzigo wangu basi.
Lakini sema tu amekuachia mapema. Alafu kuna bangi moja ilikuwa imetoka. Kuna ile imetoka bangi nyingine nilikuwa nimeisokota. Umenivutafuta hapa mpaka imedondoka. Nilikuwa nimefanya mpango. Nije pale kituoni kuna askari nishaongea naye, kuna mambo tumeshayaweka.
Babu, acha upundamilia basi.
Haya, naleta.
Vipi mwanangu, mbona unangonjera kibao kama unaimba kwaya?
Odi. Odi.
Nakuja natoka. Oh, malaika heli wewe.
Vipi?
Fresh uko poa.
Niko poa, sio wewe?
Sasa tunatetea steak bana. Nyama nyama hizi nini? Hazina mfupa hizi.
Ah, hizo hazina.
Okay, poa.
Wewe tu na meno yako.
Da, fresh lakini sema leo sasa mifuko meupe. Sasa sijui inakuwaje.
Wala usijali, nishaongea naye.
Ah, ushaongea na blaza? Okay. Sawa, hamna shida.
Haya.
Lakini dada au basi.
Vipi wewe ongea tu.
Hamna. Basi, au basi. Wewe nenda.
Haya.
Okay, poa.
Wewe masuala ya mizigo kwani na yenyewe. Kwa hiyo kweli labda mimi mzigo naweza nikaupoteza. Mimi nimeutunza kabisa nikijua bosi wangu ni jembe. Nimetunza mizigo yangu vizuri nikijua bosi nikienda kumtoa. Yaani nilikuwa namwaga damu pale kituoni. Hata wewe ungekuwa so mnene hivi ningesahau nikakuchinja hata na wewe.
Poa, nigee hiyo dawa.
Tawakani tena wewe.
Wewe umeniambia umenitengenezea dawa babu, nigee dawa basi hapo.
Unaona wakati nimekaa hapa, nimeshavuta sasa zile bangi zangu. Nilikuwa nimeshatengeneza kwenye akili yangu mimi mwenyewe kwangu.
Wewe mwanangu na siasa kibao yani.
Sasa si bangi.
Wewe umeniambia kwamba unataka kunitengenezea dawa, alafu mwisho wa siku unaniletea ngonjera. Wewe sikiliza kwanza. Mimi sijafa. Alafu hichi kiti narudia tena. Askari mtu haina mjinga yoyote, mpumbavu yoyote.
Akali mtu yoyote, oi oi oi, hamna anakuja.
Ushanaelewa? Mwanangu.
Yaani hapa hamna mshamba atakayesogea kwenye hiki kiti. Yaani bosi wangu amekuja afu kuna mshamba aje akae hapa. Sisi ndo wauni tumeshapinda, tumechanganyikiwa na maisha.
Angalia mwanangu, sio kama watoto.
Unanifanya naishi maisha magumu mbwa wewe. Yaani unanifanya nateseka mbwa wewe. Au unafikiri kwamba kuwa mnene hivi watu wanene waga wanatuchukuliaje sisi watu wembamba? Haya, sawa.